Mwamba alikuwa ametulia.
Who is there?
Aliuliza, nani wewe?
Who is there?
Wewe ni nani?
It's me.
Anasema ni mimi, princess wako.
Oh, princess.
Oh, princess.
Why do you risk your life to come to my house at this time of
Kwa nini umeweza kuriski maisha yako, kuweza kuweka maisha yako hatarini usiku wote huu kuja kwangu?
I go.
Anasema girl, sio jambo zuri sana.
So, are you rejecting my food?
Kwa hiyo umekataa chakula changu, si ndio?
No.
Hapana.
May the gods bless you.
Basi Mwenyezi Mungu akubariki wewe.
See,
Anasema naona.
you have to eat now.
Haya, hebu basi jaribu kupata diko sasa hivi. Ni muda wa kupiga diko wewe ule, alafu mengine yataendelea. Anasema asante, na Mwenyezi Mungu aendelee kukutumikisha hivyo hivyo. Alichokifanya bibie princess, alijishusha sana kwa mwamba wanamuita Ebube. Lakini leo tunamuona huku malikia au queen wa ufalme huu ametoka kwenye chemba yake kwenda kwenye chemba ya binti yake, anahitaji kuweza kuzungumza naye, na huu ni wakati wa usiku usiku. Lakini aliingia ndani hakumkuta, lakini akitoka naona walinzi wamekaa hapa. Anauliza, nyie,
Your Highness.
niambie mheshimiwa.
No, ma. But I saw her retire to her chambers.
Anasema binti yuko ndani ya chemba yake. Ambia kwenye chemba mbona hayupo? Ina maana nyie mko hapa hamjui kwamba binti haonekani, basi jaribuni kumtafuta na nyie. Sasa wanaanza kumtafuta bibie princess. Huku watu wanakula zao raha.
Hey.
Binti anacheka kwelikweli.
My princess,
Anamwambia princess wangu,
thank you so much for this moment.
asante sana kwa hii movement uliweza kuichukua ya kuweza kuniletea diko msosi na mimi nimekula.
I always live to remember.
Siku ya leo sitakaa nikaisahau katika maisha yangu.
It's my pleasure staying with you.
Anasema hii ni kwa sababu nimekuandalia wewe na ndio maana nimekuja kwako. Anasema jamani princess,
Princess, I am sorry you have to leave now.
niseme samani sana, naomba uondoke muda huu, kwa sababu naona kwenye jumba la kifalme mama yako na wazazi na walinzi wanakutafuta.
Palace now.
Stay here with you.
Ambia na maana mimi nimekuja nahitaji kuweza kuwa na wewe hapa. Anasema ni sawa, hata mimi pia nahitaji kuweza kukaa nawe, lakini nakuomba nenda nyumbani sasa hivi.
Just I would love to. Please, go.
Okay.
Anasema sawa, basi nitakuona kwa wakati mwingine na ulale salama.
I will see you at sunrise. Sleep well.
May the gods
Anasema miungu na ikujalie wewe, ikuongoze. Kumbuka huyu kipofu anaona mbali kweli kweli, yaani ameshagundua kwamba huko nyumbani mama anamtafuta. Sasa walinzi wanarudisha majibu. Anamwambia mheshimiwa, tumeangalia kila sehemu hapa lakini hatujamuona binti.
Please follow us.
Unasema nini?
You didn't find her?
Hivi mmeshindwa kumpata? Anasema tumetafuta tumemkosa.
The king doesn't dare.
Anasema ina maana nyie ni walinzi.
Not
Tena walinzi ambao mmekaa hapa, mtu anatoka ndani au sijui amechukuliwa, bado mko mnaangalia. Kweli?
have able guards like you in the compound.
Hivi watu kama nyie mnafaa kuwa walinzi kweli?
So where is she?
Sasa naomba kujua yuko wapi huyu binti? Mara ghafla nasikia mama, mbona niko hapa hivi, niko tu kwenye chemba yangu.
Waiting for you in your chamber.
You mean you've been in
Unamaanisha kwamba ulikuwa uko ndani, mimi ni mtoto na mimi ni mtoto, si ndio?
Mother, she came out to easy.
Anasema hapana mama. Lakini kwambia tu kwamba nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa tu niko hapo hapo tu kwenye chemba yangu kwa pembeni. Sasa sikujua kama ulikuwa unanitafuta mimi.
time?
Haya ndio mambo ya Ebube. Kashaweza kuseti mipango na hatimaye binti amerudi na mama ameshindwa kuelewa issue yote. Ambaye basi binti yangu twende ndani na mazungumzo nawe kidogo, tubonge mawili matatu. Hatimaye pamekucha, ni asubuhi na mapema. Kama kawaida binti alikwenda kumchukua Ebube.
I would have danced for you.
Anafurahia sana kampani ya mwamba huyu. Sasa wako katikati ya msitu, wanajaribu kutembea na wanajaribu kufurahi pamoja. Binti si haba. Anamwambia sasa, hebu kamata hii ya kwangu na mimi nichukue ya kwako. Nataka niangalie jinsi unavyoweza kutembea ukiwa umefunga macho. Alichukua ile fimbo na kuanza aikupapasa, akiwa anajaribu kutembea kama jinsi anavyotembea mkali wanamuita Ebube. Lakini alikuwa anapita kwenye majani, kigongo kuna majani, basi anarudi katika hali ya usawa, anarudi barabarani, anapata shida kweli kweli. Hatimaye alijikwaa na kudondoka chini. Hiyo imeuma hiyo. Mwamba anaita princess. Alikuja na hatimaye akamshika. Hatimaye mwamba alimshika.
Why would you do that?
Anamwambia, kwa nini umefanya hivi?
Please, please do not do that.
Tafadhali nikuulize, kwa nini umejaribu kufanya kitu kama hichi? Anasema nilikuwa najaribu kuona ni jinsi gani ambavyo wewe unatembea ukiwa umeweza huoni kwa kutumia fimbo.
And do all.
Nikuulize, kwa nini unaweza kutoka sehemu yote hii kuweza kutembea? Anasema ni kwa sababu ya miungu inaweza kuangalia hatua zangu.
Pray to the gods that
Ukiweza kumuomba Mungu, basi Mungu naye anakutizama wewe na anaangalia njia zako. Kwa mimi sina macho, lakini Mungu anaongoza hatua zangu.
But you feel so comfortable.
Anasema kiukweli mimi nahisi kwamba unapata shida sana wewe.
it is because I am.
Anasema ni kwa sababu sasa ndivyo tayari nimeshakuwa hivyo, nitafanyaje? Kwa mimi ninakubaliana na yote. Binti anafurahia kwelikweli akiwa karibu na Ebube. Mwamba naye anatabasamu kwelikweli. Anamkamata bibie, wanakamatana barabara kabisa. Anamwambia kwa kweli wewe basi tu. Sasa binti inabidi kujitahidi sasa kuweza kusimama. Yes, sorry kidogo. Haya, sasa binti inabidi kuweza kumuelekeza Ebube. Lakini pia kumbuka mwamba anamuita Ikene. Hafurahi kabisa na yuko kumtafuta, anahakikisha kwamba anamtafuta mwanaume ambaye anaweza kutoka na bibie wanamuita princess. Anasema kwa nini?
You know my happiest day.
Unajua kiukweli Mungu wangu amekuwa upande wangu wakati wote.
That I will open my.
Na kiukweli ninafurahia sana kampani yako kwa jinsi ambavyo unavyokuja kila siku. Unavyoweza kuniandalia dawa na kuweza kunikandakana na kuniletea diko, basi kwangu mimi najiona mwenye bahati kweli kweli.
The gods knows the best.
Binti anasema Mungu anatamani kutuona tukiwa pamoja.
So she dared
Sasa kwa baba anasema huyu binti ananitafuta matatizo na shida.
not.
My lord, I think Ebube has bewitched our
Bwana wangu. Unajua ukiangalia jinsi ilivyokuwa, cha kufanya hapa ni kufata tu vile ambavyo miungu inapoweza kuhitaji.
God
Walinzi,
to Ebube immediately.
hebu nenda mkaniletee Ebube hapa.
Yeah.
Mtafuteni popote alipo na hatimaye muweze kunileta hapa.
Give up on
Na kama mtamkuta na princess, basi mlete hapa.
And sometimes it doesn't even
Sasa huku mwamba anasema naona kuna mtu wanajaribu kunitafuta mimi. Lakini mara ghafla walinzi kweli wamefika.
How did you find me here?
Wanasema kwa nini mmejua niko hapa? Kwa nini mmenitafuta na kunigundua niko hapa? Wanamwambia princess,
They have
hawa hawajaja kwa sababu yako, bali wamekuja kwa sababu yangu mimi. Wanamwambia kwa nini unasema hivyo?
Demands for your presence.
Anasema hii ni amri ya mfalme.
Must come here.
Tunaweza kuhitaji kuweza kumchukua huyu na kwenda naye.
What has he committed?
Anamwambia nani aliyekuambia kwamba huyu anachukuliwa kwa ajili ya kuweza kuwa na kesi?
The answer is
Anamwambia huu ni ujumbe na sasa lazima tumchukue.
now.
Sasa binti anasimama kwa ajili ya kuweza kugombana na walinzi ili mradi tu kuhakikisha kwamba anawazuia. Lakini mwamba anasema wala usijali.
the words of your.
Hakuna njia nyingine ya kuweza kusolve matatizo yetu zaidi ya wao kuweza kunichukua mimi kunipeleka kwa baba yako. Naomba uache wanichukue.
Please take me to.
Tafadhali nichukueni munipeleke huko kwa mkubwa wa nchi. Walimkamata Ebube na kuamua kumleta nyumbani, yani nyumbani kwa mfalme.
No woman in his right senses.
Sasa hatimaye mama naye anaingia. Kijana tayari kasheza kuletwa. Anamwambia, niambie binti yangu yuko wapi?
You have on my daughter.
Na kwa nini wewe unakuwa na binti yangu? Wewe una binti yangu wewe.
But I know even the gods.
Basi anamwambia kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, nikuombe tu kitu kimoja.
So I chose to summon
Unajua nimeshindwa kuangalia mtu akiweza kumchezea binti yangu au kuwa naye karibu.
I don't want any.
Sasa nikuonye tu kwa mara ya mwisho kwamba sihitaji nikuone popote katika ardhi hii, popote katika dunia hii ukiwa karibu na binti yangu. Anamwambia mfalme wangu,
I did not cast a spell.
mimi kamwe siwezi nikafata kile unachoweza kukitaka.
Fate brought us together. With all due respect, Your Majesty, this
Anamwambia hii ni heshima ninayokupatia kiongozi wangu, lakini kwambie tu kwamba mimi kamwe siwezi kuogopa chochote na niko pale ambapo ninaona kwamba moyo wangu unaweza kupafika.
it has
Ambia wewe
Did I hear you say favor?
unataka useme kwamba unahitaji uhuru wa kuweza kucheza na binti yangu, si ndio?
Favor? Man?
Ha?
Have I ever said that?
Mimi sijawahi kusema hili jambo kabla, lakini unatambua kwamba ni jinsi gani miungu ni kitu gani ilichoweza kusema nasi.
Listen to me.
Sasa najaribu kukuambia ukae mbali na binti yangu.
Dare say that.
Tena siku nikikukuta uko naye tena kwa mara nyingine, hicho kichwa chako kitakuwa ni halali yangu, nitakuchinja wewe.
Now you heard.
Ambia mfalme wangu,
you were at the verge,
wewe una amri ya kunifanya mimi chochote,
and in trying to,
lakini kuambie tu kwamba mimi ninajaribu kukusaidia wewe,
and I was struck.
na ndio maana nilikuja kupata hii stroke ya mkono wangu kwa ajili ya kuyatoa maisha yangu sadaka, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unapona.
I will for the rest of my life.
Na hatimaye sasa maisha yangu yamekuwa hivi.
You lie.
Wewe ni muongo.
It was Ikani that said I got.
Huyu alikuwa ni Akene ndiye ambaye aliweza kumsaidia mume wangu, sio wewe.
My queen,
Anamwambia malikia wangu,
the chief priest,
huyu chifu priest ni muongo, alitumika pamoja na Ikene kuhakikisha kwamba mimi sipati nafasi kwako.
what? It was my
Lakini nilikuwa ni mimi ambaye niliyehangaika nikayatoa maisha yangu kwa sababu ya mumeo, ili mumeo aweze kupona. Hatimaye binti naye anafika, anamwambia mzazi wake, ni kweli?
Yes.
Ndiyo.
Yes, Father.
Anasema ndiyo mama.
Get it away from me because
Kama jinsi ambavyo mlivyosikia Ebube alichoweza kukizungumza ni ukweli, ukweli mtupu,
I restored the
na wala hajaongea uongo wowote.
I hope
Anasema anashindwa kuelewa. Ina maana wewe unakuja kuleta shida, unahitaji nafasi kwenye hii ardhi, unahitaji ukubwa.
of the land.
Anamwambia mfalme wangu
summon Ikani.
Semonek, ikiwa kama mimi ningelihitaji kutaka ukubwa au chochote, basi ningejitokeza siku zote. Niliamua kukaa kimya kwa sababu niliyatoa maisha yangu kukusaidia wewe, na wala sikuwa na chochote nilichokitaka kutoka kwako.
He was under a spell.
Na hii ni kwa sababu jinsi ambavyo nimeweza kuyatoa maisha yangu, lakini yote maisha yangu mimi nilikupatia wewe.
Now you listen.
Anasema hebu nisikilize,
I will sleep
ninakuonya ikiwa ni kwa mara ya mwisho, popote nitakapokukuta ukiwa na binti yangu, na kuambia nitakufukuza kwenye huu mji.
Speak deceit. Gods!
Walinzi, nitoleeni huyu kiberenge.
Mtoeni mbele ya macho yangu. Tunatoka huko tunakuja huku kwa Mkali, rafiki yake na Ikene. Amekaa hapa ametulia, lakini hatimaye anakuja mwamba, wanamuita Ikene. Alimwambia chukua hii,
This will remove any form of contamination.
uhakikishe kwamba unaichemsha vizuri na kuweza kumfikiza brother yako. Uhakikishe kwamba inatutoa sehemu moja kwenda sehemu. Akamwambia mheshimiwa, mimi nakuamini wewe kwa sababu kile ulichoweza kukifanya kwa mfalme, na imani kwamba dawa zako zinaponyesha.
In you, the gods are what
Kwa hiyo nikwambie tu kwamba usijali, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi.
you really favored my friend.
Anasema basi sawa, nafikiri maombi yangu yatakuwa yameweza kukamilika. Anamwambia basi usiwaze, hakikisha kwamba mambo yanaenda burudani. Lakini mara ghafla alikuja mzee huyu.
Do I owe this?
Huyu mzee amekuja na mlinzi.
Wait for your presence.
Anamwambia unaitwa kule kwenye jumba la kifalme.
From the royal family.
Anasema kutoka kwenye familia ya kifalme ninahitajika mimi, kwa sababu na mimi wakati sio mrefu nitakuwa pia kwenye jumba la kifalme.
Another
Kwa familia yangu pia itaenda kuwa familia ya kifalme.
Was brought to the palace.
Anasema kuna matatizo kwenye jumba la kifalme na wewe upo unasubiriwa.
Elders and the king.
Anasema viongozi, machifu pamoja na mfalme wapo wanakuhitaji wewe.
I'll be at the palace.
Anasema nitakuja huko kwenye jumba la kifalme, hakuna taabu. Asi hatimaye hawa wanaondoka na kumwacha Ikene akiwa mwenye mawazo. Hajajua ni kwa sababu gani anaitwa.
Summon me in such a hurry.
Anasema kuna kitu lazima nihakikishe kwamba nakiweka sawa kwanza kabla ya kufanya jambo lolote. Bana, mimi niseme hiyo ni sehemu ya 7 imeishia hapa.